Bwana, kuna mambo ambayo huwa yanatokea mara kadha wa kadha na haya yakiwahusu macelebrity wakubwa kama Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na wengine wengi. Lakini leo bwana kuna uzito ambao umeweza kuibuka na huu bwana umeweza kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya level za uvumilivu za hali ya juu ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizionyesha mara kadha wa kadha kwenye vipengele vyake mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitokea haswa vikiweza kumhusu yeye. Mara nyingi tumekuwa tukiona hawezi kuvijibu au kuvitolea maelezo zaidi, huwa anapenda kukaa kimya kwa sababu anaamini kwamba ukimya bwana unaepusha vitu vingi sana kwa upande wake, kwa sababu hivi recently tunaweza kumuona ameweza kuingia kwenye issue kubwa ambayo ilikuwa inamuhusu moja kati ya marapa wakubwa sana kutokea Marekani, na huyu si mwingine bali ni Puff Daddy au P Diddy, wengi wakimjua kama Diddy au Sean Diddy Combs, ambaye huyu bwana ni rapa mwenye mafanikio makubwa sana akiwa na utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 1, ambapo of course Kitanzania ni matrilioni ya fedha ambayo yuko nayo. So huu ni utajiri wake na umetokana na muziki wake, lakini pia uwekezaji wake wa vitu mbalimbali kama vile yuko na kinywaji chake inaitwa Lelion, lakini pia alikuwa na media yake ambayo inaitwa Revolt ambayo aliweza kuiuza, lakini pia yupo kwenye industry ya fashion, lakini pia yuko na record label yake ya music ambayo inaitwa Bad Boys. So hivyo vyote bwana vimekuwa vikiwa chini yake na mijengo, real estate na vitu kama hizo. So kuna vitu vingi sana ambavyo anaonekana anavifanya nyuma ya pazia zikionekana kama ni biashara haramu, kama vile biashara zake ambazo alikuwa anazifanya za masuala ya kingono, ambazo hizi ndizo ambazo zimeweza kumfanya bwana awe popular kweli kweli kwa mara nyingine tena kwa kuweza kutrend. So watu ambao walikuwa karibu na yeye bwana waliweza kushutumiwa kwa kesi kama hizi ambazo zimekuwa zikimwandama P Diddy au Puff Daddy, na kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikimletea madhara makubwa sana hata Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz alijikuta naye yupo katika trouble kama hii ambayo of course imeweza kumchukua kwa asilimia kubwa sana na kuweza kujikuta ameweza kuongelewa na idadi kubwa ya watu, japokuwa tumeweza kuona idadi kubwa ya watu iliweza kufunguka vitu vingi sana, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hakutoa neno lolote mpaka hii leo, hajaweza kufunguka mambo yoyote. So hii imekuwa ni tabia yake kwa asilimia kubwa sana, pindi ambapo jambo linakuwa linamfika ambalo kwake anaona si kweli, basi hawezi kuliongea, lakini lile ambalo anaona kwamba litakuwa ni kweli kwake, basi anaweza kufunguka na kuweza kuongea, kwa sababu naweza kukumbusha kwenye Usiku Haujui ambapo alikuwa anazindua Safi Festival, ambapo of course kwa mara ya kwanza aliweza kwenda Ruangwa. Aliweza kudeclare kwa kuweza kuweka wazi kwamba yuko na ndoto yake kubwa, na ndoto yake kubwa ni kuwa tajiri namba 1 duniani, kitu ambacho of course kiliweza kuzua mjadala mkubwa sana na idadi kubwa ya watu iliweza kushangazwa na kauli hiyo, wakiamini kwamba hawezi kuweza kufika katika level ya hali hiyo. Na Mwijaku bwana aliweza kumcompare Diamond Platnumz na Vunja Bei, Fred Vunja Bei Ngajilo, kwa kuweza kudai kwamba Fred Vunja Bei tu utajiri wake alionao Diamond Platnumz haukuti hata kidogo. So kauli kama hizo of course inaonekana dhahiri shahiri ziliweza kumchukua sana Diamond Platnumz kiasi cha kwamba aliweza kujibu ile text kwa kuweza kuandika ujumbe wake mzito sana kwa kwamba waandae mdahalo kati yake yeye na huyo tajiri wake au matajiri wake, afu walete waje kuonesha ni fedha ngapi ambao wako nayo bank, lakini pia sehemu gani ambazo nyingi ambazo anaingiza kiasi fulani cha fedha, na of course kwa jumla na kiasi gani cha fedha utajiri wao ukoje. So hiyo yote bwana ikionyesha kwamba Dhahiri Shahiri ni mtu ambaye yuko very serious na anajiamini katika level hali juu sana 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 sana. So hii ni swala ambalo limekuwa ni swala kubwa na limechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa sana. So kuna mambo mengi ambayo ameweza kuyafunguka huyu mwanadada ambaye si mwingine bali ni Mange Kimambi. Of course amekuwa akizungumza mambo mengi ambayo yanamhusu Diamond Platnumz, haswa yale ambayo yako nyuma ya pazia, ambayo of course amekuwa akimchukua kwa asilimia kubwa sana, na imefika point bwana Diamond Platnumz anaonekana dhahiri shahiri kama vile amechoshwa na vitendo ambavyo amekuwa akifanya Mange Kimambi. So leo ameamua kuweza kuandika ujumbe huu mzito akimdediketia Mange Kimambi kama vile kumpa onyo ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kwake vinaonekana dhahiri shahiri vinazidi kuleta impact ambayo ni mbaya, kwa sababu image yake inakuwa inachafuliwa, lakini nje ya kuchafuliwa pia inakuwa inaleta mambo fulani ambayo yanakuwa yani sio bora kwa upande wake, kwa sababu ni sintofahamu fulani hivi ambazo Zinachafua career yake yeye ya kimuziki, lakini pia na vitu vyake mbalimbali. So it means atakosa endorsement na baadhi ya vitu ambavyo of course huenda vikaleta maokoto mengi sana kwa upande wake na vikaleta impact kubwa sana kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu imeweza kubaki midomo wazi kwelikweli na kustaajabu mambo ambayo yamezidi kuexist au kuendelea kwa namna moja nyingine kuweza kuwahusu kama celebrity. So baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kumtumia ujumbe huu Mange Kimambi kwa kuweza kudeclare kwamba amechoshwa na mambo ya kuweza kumchafua kwa asilimia kubwa sana, na kama anahitaji basi fedha ni bora akaweza kuomba mtaji, watu wakajua ni namna gani ya kuweza kumsaidia, akafanya vitu ambavyo vina impact kuliko kuwa kila siku anamuongelea yeye kwa kuweza kumchafua tu na kutokuzungumza mazuri ambayo ameweza kuyafanya, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya this time around. Ameweza kuingia kwenye tuzo kubwa kama Grammy kuweza kugombania au kuwania, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya katika kutoa kwa jamii yake, haswa kwa hivi karibuni tumeweza kuona anataka kumsaidia Mzee Makosa, moja kati ya watu ambao of course walikuwa na mafanikio makubwa sana kipindi cha nyuma, lakini waliweza kufilisika. So mambo kama hayo Mange Kimambi amekuwa akionekana kama hayaongelei hivi, lakini amekuwa akiongelea vitu ambavyo viko kwenye ubaya. So Diamond Platnumz ni kama amechoshwa hivi na hii issue na ameamua kuweza kufunguka direct kuweza kuweka wazi swala hili. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better.